So nikaona so case nimtafute, alikuwa amekuja zake kupumzika maeneo hapo kidogo kupata mbili tatu. So niko naye hapa, nina machache ya kumhoji bwana. Tuzo bwana inapokuwa ya East Africa, ina maana hiyo ni international awards, na ukizingatia huyu ndo msanii yani MC pekee ambaye anazungumza lugha mbalimbali kwenye shughuli yako. Bonjour.
Bonsoir, comment ça va?
Ça va très bien.
Ça va bien.
Ça va bien bwana, huko atajua Mwenyezi Mungu.
Kimo lakini mwanangu.
Kimtindo tunakalili.
Kimtindo sio?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kaifa halikum?
Tahib alhamdulillah.
Anta sba'at?
Ah, tamam.
Tamam.
Tamam. Kaifa halik?
Alhamdulillah. Bwana, huyu ni MC Big Chris, my brother from another mother by the way. Ni moja ya watu ambao pengine ukimpa opportunity ya kusherehesha shughuli yako hautojutia, kwa sababu ana vitu vingi, anaimba, anazungumza lugha mbalimbali, so kuelewana na kuburudika ni kitu muhimu. Raha shughuli changamke, unaogopa.
Ya, uko sahihi kabisa.
By the way, pia hongera, nasikia una tuzo ya East Africa.
Eh bana, kweli.
Ina maana wewe ni international Tanzania, tena ni master of the ceremony, au tunahitaji kwa lugha nyingine ya Kibombo
DC, Director of Ceremony. Mimi ni DC, najua kuna MC kuna DC.
DC and director.
Yaani na cheo cha MC, Master of Ceremony, afu na UDC, DC Director of Ceremony. DC ni nani? DC lazima unaweza kufanya mbele ya Mheshimiwa Rais, unaweza kufanya mbele ya mawaziri, mbele ya mabalozi, lazima unajua itifaki. Lazima unajua protocol.
Angalia kule.
Kwa kama unajua protocol unaitwa DC.
Okay.
Kwa hiyo mimi level yangu ni DC. Kwa hiyo ni cheo cha MC lakini na DC zaidi.
Ina maana kwenye MC umeshavuka, uko hatua moja mbele, uko mbele ya muda.
Yes, umenielewa. Yes, yani kama ni degree basi mimi nina masters, ushafahamu eh?
Bana, huu ndio ule HAI, Human Artificial Intelligence. Ni my brother MC Big Chris hapa. Au nimekosea nikikuita HAI?
Ya, hiyo umenibless leo, sawa nikipokea cheo, siwezi kataa.
Yani Human Artificial Intelligence.
Ai, bana kama cheo kikubwa sana kwangu hicho mwanangu mpaka
Yani kwamba akili imezidi, ni kwamba binadamu mwenye akili ya mbele, akili bandia, yani una akili yako afu na ile bandia teknolojia iko mbele zaidi.
nashukuru Mungu peo na kinaona kama umenijaza sana mwanangu.
Wanasema usingoje mpaka kaondoka ndo umpe sifa zake.
Ni kweli, very true.
Yeah. Tuanze na ipi kuinyambua hapa, tuifanyie review tuzo ipi hapa ungetamani tuanze nayo?
Tuanze na hii hapa ya nyumbani, hii Harusi Awards.
E bwana, hii Harusi Awards. Ina maana kile chama cha maharusi wamekubrace wewe tuzo hii.
Yaani hii ni kampuni ambayo inaandaa, kuna watu ambao wanaandaa, inaitwa hii tuzo yenyewe inaitwa Harusi Awards. Sio kama ni chama cha MC cha hapana.
Okay. Ya chama cha maharusi. Yeah. Okay.
Hii ni ambayo yani tuzo yenyewe zinaitwa Harusi Awards. Kuna kampuni ambazo zinadili na husika na hiyo awards.
Okay.
Wana mwaka wa 5 sasa hivi tangu wameanza kuendesha hizo.
Consistency kubwa sana hii.
Ya kabisa.
Inasema Wedding Master of the Ceremony, MC of the Year 2025. Bana, hii ni ya mwaka huu eh. Na ukizingatia mwaka ndo kwanza tumeugawanya yani, kwa bado mbichi sana. So hii ni ya nyumbani.
Hii ya nyumbani ambayo nimepata wiki mbili zilizopita na hii zilifanyika pale Bravo, Coco Beach Masaki.
Hujawahi kuzoea tuzo wewe?
Kuzoeaje sijakuelewa.
Yaani kwamba vitu vya kawaida sasa hivi kwenye tuzo.
Hapana, mimi siwezi kuzoea. Yaani tuzo yote mimi naichukua kwa uzito. Mpaka watu wamekupa na maana wameona kuna kitu unachokifanya.
Okay.
Kwa mimi sitaki kuzoea, japokuwa ni mara ngapi sinachukua tuzo, huwa si kila tuzo inaipa uzito wake.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anasema Big Chris aliamua kuwachapa wenzake kwenye lugha. Ndio maana anainvest sana kwenye lugha za kigeni. Ukweli uko vipi hapo?
Yaani kweli kwenye lugha za kigeni na thank God na nimeinvest huko, lakini pia not only that, nimejaribu kuinvest pia na kwenye kipaji changu ambacho mimi najua pia I'm just an entertainer, ni MC ambaye naweza nikaimba live na naimba lugha tofauti tofauti, naimba Kichina, naimba Kiarabu, naimba Kihindi, naimba Kinigeria, South Africa, Congo, Kibongo zote.
Okay.
Yeah.
Sawa, naomba tuipokee ya pili. Hii ndio international ya pili.
Hii hapa ni East Africa Entertainment Awards ambayo nimepokea last week.
Okay.
Yeah, katika hoteli pale ya Protea ndio zimetolewa tuzo.
Hii ndio East Africa tumejiridhisha kwamba MC Big Chris ndo MC bora wa mwaka huu, mtake msitake.
Yeah, hizo ndio tuzo zenyewe ambazo nimepewa na ushahidi ni wapo.
Atuambiwa wasome haya hapa.
Hapa na mimi mwenyewe ni msomi. Kwa nikisema hai basi ni wale wanakuwa nawasalimia wasomi wenzangu, lakini mwenyewe ni msomi vipi?
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa, umejisikiaje kupokea tuzo ya MC bora wa mwaka katika ukanda wa East Africa by the way?
Nimesikia faraja kwamba naona kwamba kile kitu ninachokifanya watu wanakiona na watu wanakipokea vizuri na wanakichukulia na kipa uthamani.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni faraja kwangu mimi na pia inanimotivate mimi kufanya juhudi zaidi, kwa sababu naamini ninapofanya kazi nzuri na watu wanazidi kuona, watu wanazidi, dili zingine zinazidi kuongezeka.
Wewe ulitegemea kama ungepata hii tuzo?
Hapana, kwa kweli mimi nilikuwa napambana tu. Kwa sikuwa nategemea 100% naweza nikapata.
Okay.
Lakini unavyojua pia ukikaa ukimshirikisha Mungu wako, unapiga maombi, unaangalia mwenyewe unavyofanya, basi end of the day na majaji wakakaa wakaangalia, kwa sababu wakaona nastahili, basi nikapewa tu.
Okay.
Hongera sana my brother.
Bwana, nakushukuru sana bro.
Okay.
Thank you.
Sasa hii inakuwa tuzo yako ya ngapi kwenye kabati pale?
Kama ya tano sasa, mpaka tano sasa.
Ya tano.
Yeah.
Ah, okay. Na huwa tuzo zote mtu akikuweka kubali kushiriki? Au huwa anachagua tuzo?
Niko selective kidogo. Siwezi kuingia tu kila tuzo kwa sababu kuna tuzo zingine zinalalamikiwa sana. Ukiingia tuzo ambazo zinalalamikiwa sana, huwa najaribu kuziepuka na kanazo mbali. Lakini zile ambazo unajua zina uhalisia hata kwenye kuchagua watu wanavote kihalali, huwa na involve, siogopi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, hongera bwana.
Bwana, nakushukuru sana bro.
Kwa Mungu yote madogo haya anasema.
Kabisa, nasema yote heri.
Tumeona Dogo Rema kidogo naye kashaenda viral sasa hivi.
Hiyo ndio kule Doto Magari. Nimemuona Doto mimi tangu siku namtambulisha mimi nikacheka sana. Ah, Doto, unajua dogo Doto anaga jambo dogo.
Yeah.
Anafanya jambo tunaona kama masiara, lakini masiara masiara ngoma ile dogo anaenda sasa hivi mjini.
Msanii kaishia la saba, bosi naye kaishia la saba. Some hai.
Mimi nimpe big up sana Doto Magari. Hongera sana bro. Kwa sababu unamuona mwenzio kimasiara masiara, utajua utani umempromote ngoma imeenda. Hii imeonyesha kwamba Doto Magari ana nguvu kiasi gani ya ushawishi.
Okay.
Kwa hiyo tusimfanyie masiara katika hilo, tumpe maua yake kwa kweli, amestahili pongezi.
Watu walimdharau Dogo Rema, wanaambiwa kumbe Mungu akiamua kumpa mja wake amwandikie barua bwana.
Kabisa. Lakini huyo Dogo Rema bidi amshukuru sana Doto Magari kwa sababu ametumia comedy zake anazofanyaga yeye nani Doto Magari, ushawishi wake yule anachekesha watu, kwa sababu Doto Magari watu wengi wakimwangalia habari zake anafanya kitu kinaitwa infotainment, anakufikishia ujumbe lakini anakuchekesha kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Doto inawezekana hata akafanya kitu serious lakini utacheka, lakini ujumbe amekufikishia ndani.
Okay.
Kwa hiyo kama tulivyoona kwa dogo amefanya utani utani, lakini dogo sasa hivi anaenda mjini. Kwa hiyo kwa kweli tumpe big up. Kwa kweli Doto Magari, hongera kwa hiyo.
Unaonaje promotion za Doto Magari? Msanii anaimba, bosi anachamba, mwekezaji anachamba.
Ndio maana kwamba Doto anachofanya ni infotainment, yani anakufikishia ujumbe, unacheka lakini ujumbe tayari ushaupata.
Okay.
Kwa hiyo ni ubunifu ambao ameufanya kwa kweli, tumpe tu maua yake. He did the best.
Sasa wewe MC Big Chris unasherehesha shughuli nyingi sana na wakati mwingine wewe huwa unatumbuiza mara kadhaa na nyimbo nzuri, na una uwezo wa kuimba. Kwa nini tusichukue lebo kutoka kwa Doto pale tukawa tunamweka Dogo Rema perform, maana anaimba na kudance kwa wakati mmoja, kitu ambacho wasanii wengi duniani hawana.
Hapana, mimi ninachokifanya ni cha tofauti kidogo. Hata mimi naimba sio kama anafanya Doto Magari ya mtu wake. Mimi nafanya tofauti kabisa.
Umpe sasa fursa Dogo Rema.
Sasa style anaimba na mimi naimba ni tofauti. Kwa hiyo anafanya nadhani Doto Magari kwa Doto Magari pale amefiti zaidi.
Doto Magari Record Label Entertainment.
Wacha tumwachie Doto Magari aendelee. Yeah, tumwachie Doto Magari aendelee apambane na mtu wake, aendelee kumsogeza mbele zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah, ili tumwachie mwenyewe na maua yake.
Okay. Shughuli gani baada ya kumaliza kuifanya ukashirikishwa kwenye swala ambalo bibi harusi bibi ujauzito, akasema bana, unajua mke wangu bibi ujauzito, so familia imekuwa ina vitu vingi sana. Ushie kushirikishwa katika mtihani kama huo?
Shoga moja ambayo siwezi kuisahau ilikuwa ni sherehe ambayo bibi harusi ashakuwa ameshanipa advance kwa ajili ya send off. Lakini end of the day siku inazidi kwenda, bwana harusi alikuwa hayupo. Alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana nje ya nchi huku, na mara nyingi alikuwa anatoka mikoani. Kwa hiyo ikafika stage kipindi imebaki kama wiki moja kufunga ndoa, nakuja kumwambia MC sherehe itakuwepo tena. Kwa nini? Inasemekana kwamba wamekuja kujua kwamba yani katika mahusiano yalikuwepo, bwana harusi ana complain, bibi harusi ana complain kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho kilitokea cha katikati ambacho ni kikubwa, siwezi nikakisema ni nini, sio nikakaa navujisha siri zangu za wateja wangu, lakini ilitokea kitu kikubwa cha katikati kilichopelekea harusi kutofanyika tena. Hiyo ndio kitu ambacho nakikumbuka haya.
Sio kuoana tena.
Kwa hiyo hata mimi dai ibidi nirudishe advance bro. Pale kidogo pale uma, kwa sababu toa advance mtu unarudisha kwa mtu ile kidogo inakuwa ni mtihani.
Kama umeshatumia unajuta, lakini kwa MC Big Chris vitu vidogo hivyo.
Ah, sio issue. Unajua ni lazima mwingine pale angeweka sheria, kila ofisi na sheria zake. Mwingine angefanya pale angeweza kwambia labda kukate half nusu hasara. Sasa pia inakuwa ni usumbufu kwa sababu hii kazi yetu brother, ukishachukua advance ya mtu hutaki kuchukua kazi ya mtu mwingine tena mpaka ile sherehe inapoisha. Sasa kwa baki wiki moja, there no way mtu anailisha sherehe ukategemea utapata mteja mwingine wiki hiyo, sio kweli.
Okay.
Kwa hiyo ukuta siku hiyo kubali kwamba hapo umekula hasara. Japokuwa angekuwa ma MC wengine, watu wengine, utaratibu wa ofisi zingine, mtu arudishe advance.
Okay.
Yeah, lakini mimi binafsi ni kitu ambacho kidogo nikikumbuka kweli kilinitesa. Na nijisikia vibaya kwa sababu ile mtafaruku ambao ulitokea kwa familia ambao ilikuwa no way out, ilikuwa lazima waachane, ndoa isiwepo. Kwa hiyo ndio
Maji yalikuwa yamevuka unga bwana.
kabisa, it was very serious, yeah.
Pole kwa hayo majanga.
Eh bana, ndio hivyo. Na mambo ambayo tunapambana nayo, changamoto tunakutana nazo kwenye kazi zetu za ushereheshaji.
Neno moja kwa mdogo wako Jux na Priscilla.
Mungu awasimamie, Mungu awabariki, aendelee kukomaa, mshirikishe Mungu kwenye mahusiano yao, usisikilize maneno ya watu sana mtaani. Ushaingia kwenye ndoa, ndoa ni wewe, mume, mke na Mungu wenu basi. That's it.
Maana maneno yamekuwa mengi, umepandikiza ujauzito. Una lolote la kuambia kuhusu hii shutuma ambayo watu wanawapa pengine Unajua mwanamke katika hali ile bwana, ku maintain status, ku maintain pressure hawawezi kabisa.
Haki kubwa ni wao ndio wanasema si involve sana kusikiza watu wanasema nini mtandaoni. Humu mtandaoni kuna watu wenye utimamu, kuna watu waliochanganyikiwa na maisha, kuna watu waliovurugwa. Kwa wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Inapobidi waweke pamba masikioni, wasonge, maisha yaendelee. That's it. Wamshirikishe Mungu wao, mchezo maisha.
Okay.
Yeah, that's what I can say.
Kuna mtu ananiambia MC Big Chris ni chizi magari, ndio maana ana Range, ana Audi, afu magari yake ni Mjerumani. Yeye Toyota anaikubali, lakini yeye Mjerumani, mzungu ndo ameipa kipaumbele. Kweli?
Wametia ndimu bwana. Mimi hizi gari ninazo kwa sababu nafanyia biashara. Ni moja ya gari ambazo wanakodisha pia. Ni gari ambazo kuna
Sababu leo una chuma mpya, sio Range ambayo tumeizoea hii.
ya hii ni Range nyingine ambayo nimenunua kwa jamaa yangu Chris Lucas. Ni jamaa yangu ambaye anauza magari kwa bei rahisi. Kwa is my friend na mimi huwa namuunga mkono kwa sababu magari yake ni mazuri na ya uhakika. That's why nimeweza kununua gari ya pili ngapi kwa Chris Lucas. Na kwa nazikodisha kwenye maharusi. Yeah.
Na swala la kizushi,
Ndio.
mara mwisho kwenda kwa mganga ilikuwa lini na ulienda kwa sababu gani?
Mara mwisho kwenda kwa mganga ni leo asubuhi. Mganga wangu ni Mungu na nilienda kwa sababu namtumainia Mungu. That's it.
Okay.
Yeah.
Maana kuna watu wanaamini waganga kina Dulla Makabila wapo, lakini cha ajabu ndo ilimshinda.
Unajua kila kitu ni Mungu. Mganga naye ni binadamu vile vile. Kwa hiyo inategemea imani yako umeipeleka wapi. Unaenda kwa mganga unamuelekeza Mungu wako, lakini on my side mimi mganga wangu namuamini ni Mungu peke yake.
Okay.
That's it.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka tumalize na hili hapa la mwisho. Wewe ni shabiki wa Simba na Yanga?
Brother, mimi ushabiki sipo. Sitaki pressure. Sababu hamna kitu mimi kinaniumaga kama vile mmefunga mko dakika 90 za mwisho afu mtu anarudisha goli lenu pale. Ila aliumi inanitesa. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa mpira, nafuatiliaga pale inapocheza timu ya taifa, inapocheza World Cup, mataifa huru Afrika huko. Lakini Simba na Yanga hii, mimi binafsi nimeamua kukaa pembeni kwa sababu najua ni mmoja wa wale watu wateja ambao ukiona timu yangu imefungwa naumia sana. Sasa nika ili nisiumie, ngoja nijitoe nisiwe shabiki wa mpira kabisa. Kwa hiyo nikaamua nikaa pembeni. Kwa hiyo mpira mimi nashabikiaga kipindi hicho. Mataifa huru Afrika, Tanzania inacheza na timu fulani, lakini Simba na Yanga kila siku ni naogopa kujiinvolve sana.
Basi kwenye Simba na Yanga timu gani ikishinda tunajikuta moyo wako unafurahi?
Mimi niko neutral kwa hilo. Hapana, mimi niko neutral. Simba na Yanga wakicheza hapa mimi yote na amani. Siwezi nikasema niko, yani ingekuwa ni kama nikovaa jezi basi navaa jezi wanavaga viongozi. Huku ina alama ya Simba, kuna alama ya Yanga. Mimi niko neutral. That's what I can say.
Sawa.
Yeah.
Mimi nimemaliza. Chochote cha kuambia mashabiki zako hapo, MC Big Chris?
Nachoweza kuambia na kuwasisitiza hasa vijana ambao wanamaliza vyuo, wanamaliza shule, wanaingia mtaani. Wanasema mtaani ajira ni ngumu, lakini kazi zipo. Usitegemee umaliza degree yako basi unajua unamaliza tu siku mbili tatu umeajiriwa. Hapana. Lazima uwe mvumilivu mtaani huko, lazima uwe mbunifu. Lazima uwe mbunifu nikimaanisha kwamba kazi ni nyingi, ajira chache. Tafuta kazi, fanya kazi, jiajiri, jiinvest. Kujiajiri inawezekana pia vile vile.
Okay.
Una kipaji chako, invest kipaji chako, kifanyie kazi. Wanasema change your hobby into business, you get the money.
Okay.
Utapata hela. Kwa hiyo tuondoe ile mawazo kwamba lazima niajiriwe. Inapobidi jiajiri, ajira inakuja mbele na kati tayari wewe una kitu chako cha kufanya.
Okay.
That's what I can advise to my boys and girls wanaokuja mtaani wanaomaliza chuo. Yeah.
Bwana, ajira ni chache lakini kazi zipo mjini, na maana akili itakufanya uweze kutimiza malengo yako. Mimi hapa naondoka na hii tuzo kama inspiration kwenye maisha yangu kwamba chochote unachokifanya ukifanya kwa ukubwa, basi wanakuona watu wengi sana. So hata kama uko Mbagala wewe fanya tu. Wakina Zero Brain wale matiktoka wakubwa kutoka sehemu za ndani ndani Dar es Salaam, leo hii wanaenda mpaka South Africa kupokea matuzo. So hata pia inawezekana. Cha kukusihi punguza starehe, starehe maji ya moto na zinaa haijai kumwacha mtu salama. Hakika ni anguko lako. Kaza.